IBN BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Unaweza kuomba dua kwa lugha yoyote. Ewe Allah mwingi wa rehma, naomba unirehemu. Ya Allah nifungulie milango ya ufahamu. Ya Allah waondoshee maradhi watoto wangu. Ya Allah wape afya watoto wangu. Ya Allah wape uelewa mzuri watoto wangu. Ya Allah walinde watoto wangu na husda, vijicho na fitna na mfano wake. Waombee wazazi wako sawaan wako hai au wametangulia mbele ya haki. Waombee rafiki zako wale unaowajua wana shida, hata kama hawajakutuma waombee. Na katika dua nzuri ni dua ambayo Muislamu anamwombea Muislamu mwenzake bila huyo anayeombewa kujua. Na imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaib illa qala al-malak amin walaka bilmithl, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yani hakuna Muislamu atakayemwombea mwenzake kwa siri isipokuwa malaika anasema amin, nawe upewe mfano wa kile unachomwombea mwenzako. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo katika viwanja vya Arafa siku ya Arafa ambayo ni tarehe 9 mpaka jua linapozama. Kabla ya swala ya magharibi, mahujaji wataanza kuondoka Arafa, wanaelekea Muzdalifa. Muzdalifa pale ni kwa ajili ya kwenda kupumzika, lakini wakifika Muzdalifa wataswali swala ya maghrib pamoja na salatul isha, na mara nyingi watu wanafika ukiwa wameshaingia muda wa swala ya isha. Kwa hiyo wataswali jam'u ta'khir, bimaana wakifika na udhu wao au watatawadha, wataswali swala ya maghrib rakaa 3, alafu wataqimu wataswali swala ya isha rakaa 2. Kinachofuata baada ya hapo wanatakiwa wapumzike. Na Muzdalifa ni miongoni mwa maeneo ambayo yanamfundisha mtu subra, kwa sababu ni maeneo ya wazi, yani kweupe kabisa, hakuna hema wala nini. Utalala sehemu ya kawaida kama vile unalala mtaani, na bora hiyo mtaani utakuwa umelala kwenye kikordo, kwenye kibaraza, pale unalala sehemu ya wazi kama vile umelala uwanjani. Na alhamdulillah watu wanapata usingizi. Kwa hiyo tutalala pale Muzdalifa, tutaswali swala ya alfajiri pale, ambayo hiyo itakuwa ni siku ya 10, yaumun nahri, siku ya kuchinja au siku ya al-Eid. Taban walio nje ya pale watakuwa wanashughulishwa na ibada ya salat al-Eid na ibada ya kuchinja, lakini kwa mahujaji watakaposwali swala ya alfajiri, kama wasaa unaruhusu, watabaki kidogo muda wa adhkar na kuomba dua, lakini panapoanza kupambazuka watatoka sasa Muzdalifa kuelekea Mina. Mtume alayhi salatu wasalam amewaruhusu watu wenye dharura, wadhaifu, wenye maradhi wanaweza kutoka Muzdalifa kuja Mina kabla ya kuingia asubuhi ya siku ya Idi, mara inapoingia usiku wa pili, yani nusu ya usiku, inapomalizika nusu ya usiku wanaruhusiwa kutoka pale kuja Mina. Lakini muda rasmi kwa wale walio na hali ya kawaida ni baada ya sala ya alfajiri. Taib, hii ni siku ya 10 ambayo ni siku ya Eid. Kitu gani kinakwenda kufanyika siku hii? Kuna mambo manne ambayo yanamuhusu huyu aliyehiji kwenye hii siku ya 10. Jambo la kwanza ni kurusha mawe. Bimaana atakwenda Jamarat kwenye yale mahema mwishoni mwishoni huku ndio kuna vile vikuta vitatu vya kurusha mawe. Lakini hii siku ya kwanza atarusha kikuta hiki kimoja, Jamaratul Aqaba, atarusha vijiwe 7, na ni vijiwe vidogo mithili ya gololi. Bimaana atasimama, Jamarati itakuwa mbele yake, kibla upande wa Al-Kaaba itakuwa ni upande wa kushoto, mahema ya Mina itakuwa ni upande wa kulia. Kila kijiwe anarusha kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo ni lazima urushe kijiwe kimoja kimoja mpaka vitimie 7. Na kama mtu atashika mawe yote 7 hivi, arushe kwa mkupuo Allahu Akbar, hilo linahesabika kuwa ni jiwe moja. Na kama unamrushia mtu mwingine, maliza kwanza kurusha mawe yako 7, alafu ndio uje mrushie mwingine hayo 7 yake. Kwa hiyo cha kwanza kinachofanyika hiyo siku ni kurusha mawe. Cha pili ni kuchinja. Na madamu taasisi ndio zinasimamia au kampuni, ikiwa ni pamoja na Ibn Batuta, viongozi watalisimamia hilo, watakuchinjia. Na katika mambo ambayo wanayaharakisha sana hiyo siku ni pamoja na kuchinja. Inawezekana wakati wewe uko Jamarati kule au kabla ya kufika Jamarati tayari wao wanakuwa wameshalifanya hili. La tatu ni kunyoa. Na siku hiyo inapendeza kunyoa kipara kabisa, ndio bora zaidi kuliko kupunguza. Jambo la nne ni kufanya tawafu ya hajj ambayo inaitwa tawafu ziara au tawafu al-ifadha au tawafu al-hajj.
Haya yote ni majina yake ambayo inaambatana na as-sa'yu baina Safa wal Marwa. Ukiyafanya yote haya manne unakuwa umeshamaliza yale mambo ya nguzo katika hija. Kuna baki kipengele kimoja ili uwe umekamilisha kabisa. Lakini haya matatu tumeyataja kwa utaratibu na hivi ndivyo yanavyofanyika. Ila wanazuoni kwa mujibu wa fatwa ya Mtume alayhi salatu wassalam, aliwahi kumuuliza mtu, ya Rasulullah, nimenyoa kabla sijachinja, sijui nimechinja kabla sijanyoa. Bwana Mtume akasema la bas, akasema hakuna ubaya. Kwa hiyo unaweza ukatanguliza hiki, ukachelewesha hiki, ukafanya hiki, ukafanya kile. Na mara nyingi kwa sababu Mina ni kipande kidogo mpaka uje ufike Makka kwenye Al-Kaaba, mara nyingi hii siku ya 10 mahujaji tunafanya haya mambo matatu: kurusha mawe, kuchinja, kampuni itakuchinjia, pamoja na kunyoa. Alafu tunalala pale Mina. Hiyo siku ya 10 tutalala hapo hapo Mina. Lakini baada ya kuyafanya haya sasa unaruhusiwa kujisafisha vizuri, ukavua zile ihram, ukavaa mavazi yako ya kawaida, na ile miko yote uliyoharamishiwa inakuwa halali, isipokuwa kitu kimoja, kufanya tendo la ndoa na mkeo. Hiyo inabaki kuwa ni haramu mpaka umalize hili la nne, ambalo mara nyingi inakuwa ndio ile tawaf ya faradhi na asayu baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo kwa utaratibu mara nyingi hatuwaleti mahujaji mjini ile siku ya 10, watatosheka na haya mambo matatu, watalala pale. Siku ya 11 kinachofanyika huwa ni kitu kimoja zaidi ya ibada za sala, kuleta adhkari, kumdhukuru Allah baada ya sala, lakini kinachobaki kinachomhusu moja kwa moja alhaj ni kwenda kurusha mawe Jamarat. Kwa hiyo tarehe 11 atakwenda kurusha mawe kwenye vikuta vitatu vyote vile, kikuta cha kwanza, cha pili na cha tatu, mawe 7 7. Kwa hiyo jumla itakuwa ni vijiwe 21. Kikuta cha kwanza utaratibu ndio ule ule, upande wa Alkaaba utakuwa kushotoni kwako, upande wa Mina kuliani kwako, unarusha kila kijiwe kwa Allahu Akbar. Utasogea mbele kidogo, utaelekea kibla, utaomba dua. Utakwenda kijiwe cha pili, utafanya hivyo hivyo, utarusha, utakwenda mbele, utaomba dua. Kijiwe cha tatu hutoomba dua, utazunguka kurudi katika mahema. Kwa hiyo siku ya 11 inakuwa imeisha hivyo. Siku ya 12 vile vile utafanya hicho hicho. Na siku ya 12 hii watu watagawanyika makundi mawili. Sehemu kubwa tutatumia ile ruhusa ya mtu kufanya haraka, faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Kwa hiyo siku ya 12 baada ya mahujaji kurusha mawe, moja kwa moja tutatoka, kwa sababu ukiwa Jamarat ndio njia hiyo hiyo inakuelekeza kurudi Makka. Tutatoka tutarudi Makka mjini hapa, na kuna wengine wachache wale watakaoamua kubaki, wataotaka kubaki watabaki pale Mina kwa ajili ya kuja kukamilisha siku ya 13, na baada ya hapo nao watarudi mjini ili kuungana na wenzao waliotangulia. Hapa inakuwa tumebakisha nguzo moja katika nguzo za hija. Kama mtakumbuka katika yale mambo manne niliyosema yanaweza akafanywa siku ya 10, sisi tunachelewesha jambo moja ambalo ni tawaf ya hija pamoja na sa'i baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo tutakaporudi mjini hotelini hapa baada ya kupumzika kidogo, tutakwenda sasa kwa pamoja tukafanye tawafu al-ifadha pamoja na as-sa'yu baina Safa wal Marwa, na baada ya kufanya hivyo inakuwa hija yako tayari imeshatimia. Kinabaki kitu kimoja ambacho si nguzo katika nguzo za hija, kinaitwa tawafu alwida, tawafu ya kuiaga al-Kaaba, pale ambapo utajua kwamba labda leo nitaondoka mfano saa 10, basi baada ya hapo ukishafanya maandalizi yako ya safari, kama ni kuelekea Madina au mji mwingine wowote, masaa kadhaa kabla ya safari, kwa mujibu wa ile timing, tutakwenda kufanya tawafu ile ya kuaga al-Kaaba ambayo haina asayu baina Safa wal Marwa. Kwa hiyo tutafanya tawafu na hizo rakaa mbili, tutatoka msikitini tuje tujiandae na safari kwa ajili ya kuelekea mji wa Madina. Kwa taasisi ya Ibn Batuta kwa mwaka huu kama ilivyo kawaida, tumeanza ziara yetu hapa Makka, na baada ya kumaliza ibada ya hija tutaelekea Madina kwa kutumia usafiri wa train mwendo kasi zaidi ya kilomita 400 tutazisafiri ndani ya masaa mawili peke yake insha Allahu taala. Kikubwa ilikuwa ni kuelezea manasikul hajj, yale yanayofanyika mpaka hija nzima inatimia, na haya ndiyo tuliyoyaeleza. Tunamwomba Allah azza wa jalla aitakabal hija ya mahujaji, awajalie hajjan mabrura wa dhanban maghfura wa sa'yan mashkura, wa taqabbal Allahu minna minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.